Mke wa mjomba, mapenzi yana nguvu, vita ya ndugu ankali kapenda.
Kama tulivyomaliza ile swala, mimi unanijua kabisa kwenye hiki kijiji mimi ndo msemaji. Msemaji wa nini? Wa kijiji. Bwana, ili swala limekaa vibaya, au sio jamani? Unajua huyu marehemu amekufa kifo cha kutatanisha. Umeona? Sasa mimi kama msemaji nikaona niongee tu hapa kabla hajaenda mbali. Kafa huyu, tunafuatia wengine, unajua mwenyekiti. Yaani huyu aliyokufa amekufa kifo cha nini? Cha kutatanisha. Alafu unajua kabisa tangia mimi nizaliwe kwenye hichi kijiji sijawahi kuona mtu anakufa kifo kama hiki.
Sawa, mimi nimekuelewa, umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini sasa ili swala kweli kifo hiki cha kutatanisha na kwenye kijiji hiki kwa ukweli, sio wewe toka ulivyozaliwa, mimi toka nilivyokuwa katika kijiji hiki mpaka sasa hivi mwenyekiti, msiba kama huu sijai.
Sasa ya nini tunafumbia macho vitu kama hivi? Sikiliza kwanza, subiri. Mwenyekiti kaanza huyu. Mwisho wa siku nakuja unasikia mimi na ni mshenga wa dunia, mshenga wa kijiji nimekufa. Ya nini mimi sitaki mwenyekiti.
Sikiliza, haya ishia hapa. Wewe mimi nakujua wewe ujue. Wewe domo bwatu. Haya tunaongea hapa, ishi hapa hapa.
Asiansiba tu.
Serikali si ipo? Itafanya kazi yake. Mwenyekiti ondoka.
Manake bwana wewe, nikwambie kitu kimoja, msiba kweli wa kutatanisha, sawa? Na msiba umetokea hapa, yani haujawahi kijiji kama hiki kutokea hata siku moja, sawa? Lakini kama mimi mwenyekiti wa kijiji, unanielewa, halijawahi kutokea hata mwaka mmoja.
Ndio.
Sasa mimi nikisema nilifumbie macho au ni nyamaza kimya, basi kama nilivyosema huyu bwana, litatokea hili na sehemu nyingine utakuta limetokea tena hili hili, na sehemu nyingine utakaa limetokea hili. Tamaki mimi nitaonekana sina maana katika kijiji, nafanya nini? Lakini nahakikisha hivi au nawahakikishieni wananchi wangu, msiwe na wasiwasi, ili swala limeshafika ngazi za juu na mpaka sasa hivi dokumenti zake zote zipo humu na ninalifuatilia.
Ndio. Sasa hiyo serikali tunakupa kilauni ni kofia, umefanya vitu vizuri. Maana sisi wengine waoga, yani sio muogo, mimi muoga. Akiingia mende tu kwenye kitanda changu chilali unani unaondoka ujue.
Na ndio maana unaongea ovyo.
Manake huyu yupo kama tembo huyu. Hata kitambaliwa na sisimizi tu anataka kufa, anataka kujiua.
Haeleweki.
Ndio
Sikiliza bwana mkubwa. Tena unisikilize kwa makini. Huko nilipotoka huko, unaona hata vifungo nimesahau kufunga kwa ajili yako mzee. Huko kuna mapolisi mtiti mzee, mtiti, mapolisi wamejaa kama wote.